Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Flavian Kassala. Karibu.
Rambirambi kwa kifo cha hayati John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa marais wastaafu, viongozi wote wa serikali yetu, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli pamoja na familia nzima, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mauti yake. Sisi Maaskofu Katoliki Tanzania tunaungana na Watanzania wote kukupa pole wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuondokewa na mtu aliyekuwa kiongozi na mtendaji mwenzako wa karibu kabisa. Aidha, tunapenda kutoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli, watoto, familia nzima, taifa la Tanzania, Afrika na wote wenye mapenzi mema popote pale walipo, wanaoguswa kwa namna ya pekee na msiba huu mzito. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatambua kuwa taifa letu limeondokewa na mtu mwadilifu, mzalendo, mchapakazi, aliyetetea maslahi ya wengi na hasa ya wote, hasa kwa namna ya pekee ya wanyonge ndani na nje ya nchi yetu. Baraza letu litaendelea kumwenzi na kumkumbuka kwa mikakati mbalimbali ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Hali kadhalika, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania litamkumbuka daima kwa juhudi alizofanya katika kuhimiza nidhamu ya kiutendaji kwa yeyote aliyekabidhiwa majukumu ya kuwatumikia wengine. Hii imekuwa moja kati ya siri kubwa za mafanikio ya taifa letu katika mapambano ya kujiletea maendeleo endelevu. Aidha, kauli mbiu yake ya hapa kazi tu tabaki kuwa mwanga na dira katika akili na mioyo yetu kuelekea utekelezaji wa safari aliyotuachia kutekeleza kule alikotamani tufike naye, yaani kwenye maisha bora ya kila Mtanzania. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatambua uthabiti aliokuwa nao katika imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Kanisa kwa ujumla linamtambua kuwa yeye kama binadamu aliyeumbwa na kuwekwa hapa duniani kwa malengo maalum kati yake yeye na Mungu wake, malengo ambayo Muumba wake aliyaweka, malengo ambayo Muumba wake alimpatia, na yeye kwa juhudi yake ya kibinadamu aliyaweka katika matendo bila kujibakiza, hali akimtegemea Mungu huyo huyo siku zote za maisha yake. Hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli Anatukumbusha tena leo kuwa maisha ya hapa duniani ni mafupi, yapo kwa ajili ya huduma na hatujui yataisha lini. Hali hili likiwa fumbo kwa kila binadamu, yeye amekuwa mfano wa kutumia nafasi hii fupi ya maisha ya hapa duniani katika kutekeleza mengi vizuri na kwa haraka, hali akimtanguliza Mungu wake. Ni imani yetu kwamba Mungu mwenye huruma na neema atampokea kwake mbinguni pamoja na wateule wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi maaskofu tunakuhakikishia sala zetu na ushirikiano wetu katika kutekeleza majukumu ambayo umekabidhiwa ya kuliongoza taifa hili, ili kwa pamoja tuweze kujipatia maendeleo ya kimwili na kiroho. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.